Leo nimeamua kufanya kazi ya sarufi ya Kiswahili nyepesi. Nimeona wanafunzi wakilemewa mada fulani tu hasa za kidato cha kwanza zinalemewa wanafunzi katika kidato cha nne. Leo hii ningependa niwajulishe kwamba hakuna kilicho kigumu. Usiogope mada yoyote, na hata nikikuuliza nitajie mada ambayo inakusumbua zaidi katika kazi ya Kiswahili. Haijalishi uko katika kazi kidato kipi. Umetaja eh? Si umesema sauti? Ehe, ile mada ya sauti ile yasumbua tu, yasumbua sana ile. Basi leo nitakufunza jinsi ya kutaja sifa za irabu pasipo kusumbuka. Sifa za irabu utakuwa kama ni, yani unakuwa unazielewa, unazijua, manake hazikosi katika mtihani. Kisha wakati mwingine tutasoma mambo na konsonanti, sawa? Na je, unakumbuka irabu ni nini kwanza? Ni sauti gani ile? Hebu sema. Umesema vizuri eh? Irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa itokayo mapafuni haizuiliwi kwenye ala za kutamkia. Na ni kweli. Hebu sikiza ninapoimba hivi, uniambie wewe, je, kuna popote ambapo ninazuia hewa kweli? La. Hebu sema. A, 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 a. Isipokuwa ni kwa kutaka kupumua, hewa haizuiliwi. Hakuna unapobana ala za kutamkia ambazo ni midomo. Na kwa maana utamkaji wa irabu unahusisha ala mbili tu. Ni ala mbili tu za kutamkia ambazo zinatumika katika utamkaji wa irabu. Ni midomo, midomo ni lips. Midomo mbili, huwezi ukasema m. Ukisema mdomo ni kinywa, utaanguka mtihani. Sema midomo na ulimi. Kwa hivyo unapochunguza sifa za irabu, utachora ulimi vile ambavyo tulikufundisha, kisha utaweka zile sauti a, e, i, o, u. Tunatafuta sifa za irabu sasa. Na kwa maana umezitambua tayari, mimi nimekupangia safu tatu. Safu tatu. Safu ya kwanza nimeandika irabu zenyewe kutoka juu mpaka chini. Kisha safu ya pili nimeandika sehemu ya ulimi. Halafu safu ya tatu nimeandika mwinuko wa ulimi. Na safu ya tatu nimeandika mkao wa midomo. Ili tujue iwapo midomo itaviringwa au itatandazwa hizi irabu zinapotamkwa. Kisha nimeandika a, e, i, o, u. Kwa sehemu ya ulimi nikajaza chini, mbele, mbele, nyuma, nyuma. Kwa mwinuko wa ulimi nikajaza kutoka juu, kati, wastani, juu, wastani, juu. Na kwa mkao wa midomo kuna tandazwa, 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 viringwa, viringwa. Kumbuka sauti zako za irabu ziko pale kando, kwa hivyo ndizo unazojazia hizo sifa. Halafu sasa kuonyesha umahiri sasa, umahiri wako kwa mtihani, unaweza kuimba kimoyomoyo ili upate kuziweka kabisa zile irabu mahali pake. Utaimba hivi: A chini kati tandazwa, e mbele wastani tandazwa, i mbele juu tandazwa, o nyuma wastani viringwa, u nyuma juu viringwa, hizo sifa za irabu. Au unaweza kuimba hivi iwapo ile sauti haikufai sana. Unaweza kuimba hivi: A chini kati tandazwa, e mbele wastani tandazwa, i mbele juu tandazwa, o nyuma Wastani viringwa, unyuma, juu viringwa, hizo ndizo sifa za irabu. Hivyo sasa, inafika wakati inabidi tuimbe ili tutie kazi hizi akilini kabisa. Na nimeona ikiokoa, njia hii inaokoa kweli kweli. Kwa hivyo mwanafunzi, langu ni kukuambia, wimbo huu ushikilie. Wimbo huu uimbe kila wakati. Wimbo huu utakufaa. Asante, asante. Tupatane tena katika ushauri mwingine. Shukran.